Ikawa smelted, dhahabu imeachwa tarehe 27 site.
Lakini mimi sioni shida. Yaani sikiliza Masai.
Tarehe 29 tunakuta tunakwenda kwenye kikao tukiamini ya kwamba dhahabu iko site, tumeshindana kuridhiana, tukasema tuje tuifunge sili hiyo dhahabu ikae chini ya serikali mpaka pale watakapoleta na wao vielelezo vyao. Ndio hapo inabainika kwamba dhahabu haipo site, wameshaamua wao kupeleka kwa mabavu.
Aha, sasa niulize swali tu dogo. Kwani shida ni nini mtu akismelt? Shida ni nini?
Shida si ndio hiyo sasa, mtu anaamua kwa sababu imeshakuwa nyepesi, imeshakuwa dhahabu, ndio hiyo ameamua sasa.
Ipi? Huyo mtu ana operate hapa na sikiliza bana. Huyo mtu ana operate na leseni valid. Ukimzuia kusmelt, mwambie afunge mgodi. Shida iliyoko hapo, nyie wenyewe wakati wa mgogoro unaanza, wameanza kukiuka makubaliano. Ninyi mlipaswa kuripoti huo mgogoro mahakamani kwa mujibu wa mkataba wenu. Nyie mmeenda na mgogoro wenu kwa mwaka mzima, mnasaini vibali vinakwenda. Hata Mapunda angekubali, nyie mkikubaliana mnafanya wenyewe. Sasa bana, tusitake kutafuta mtu wa kulalia mzigo hapa. Hapa fact nisikilize bana.
Sisemei kwamba mtu akulalie mzigo kwenye wizi.
Naomba nisikilize. Kama unaongea basi wewe endelea kuzungumza bwana. Mimi I cannot continue. Hapana, sitaki tubishane hapa. Mimi nawaeleza utaratibu ulivyo. Na nataka niwaambieni Tanzania nzima, sio Nyarugusu Mining peke yake. Tuna wachimbaji wadogo wengi. Tuna leseni 33,000 za wachimbaji wadogo wanafanya kazi. Hamwezi kutugribu kutuona sisi wote mboyoyo hapa. Haiwezekani. Ninyi wenyewe na mzungu wenu kwa makubaliano yenu mmetapeliana, ndio maana nyewe wenyewe ndani hamuelewani. Mko bize na kufanya propaganda, kusingizia watu maneno na kutumia majina ya viongozi wetu. Halafu sisi tunawatetea Watanzania wenzetu wafanye biashara. Halafu nyewe wenyewe mnakuja kufanya vitu vya namna maneno mengi. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina cha kuzungumza. Nyie kama mnaona kwenye mkoa wenu mnaweza kuendelea na hizi vurugu, endeleeni. Lakini nataka niwaambieni, mimi kwenye sekta ya madini hatuko tayari kufanya hii biashara. Hatuko tayari. Na nawaambieni kwa sheria tulizopewa nina haki ya kufuta hii leseni kwa mambo yote mliyofanya kwa wizara. Kwanza kwa wizi wa dhahabu. Msichojua ni kwamba mnajificha eti aliyeiba mzungu. Mwenye mineral right hapa ni Nyarugusu. Sheria inasema ukikamatwa kwa smuggling, mimi na kublacklist, hutajihusisha na biashara ya madini. Nendeni mkaulize waliokuwa convicted, wengine wako Geita hapa. Wameomba leseni wamenyimwa. Tunao watu watatu Geita, Mapunda na wafahamu. Hafu mnajiona mna haki kabisa. By the way, ile dhahabu iliyoibiwa hapa kwa maoni yangu mimi haijapatikana. Dhahabu iliyokuja ni nyingine, ina uzito tofauti, ina purity tofauti. Nafunguaje hapa?